Natangaza juu ya mkutano wa Mwanza.
We are announcing about the crusade that's going to take place in Mwanza.
Ninaomba tutakuwa na mkutano Mwanza kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi huu wa 5 unaokuja.
We're going to have a crusade in Mwanza from 5th to 7th of this May.
Na mkutano utakuwa unaanza saa 8 mpaka saa 12.
We're going to start at 2 to 6 p.m.
Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu Mungu atayadhihirisha, yatawezekana kwao.
The impossible to a man, God will going to make it possible.
Na Bwana ananiambia anawapenda watu wa Mwanza.
And the Lord is saying He loves the people of Mwanza.
Kwa hiyo nataka nikualike wana Mwanza na mikoa ya jirani
So I want to invite you, a person from Mwanza, and all the seats of neighbor seats, and also all the seats are surrounding Mwanza.
na hata nchi za jirani pia. Usikose mkutano huo tafadhali, ambao utakufanyika pale Furahisha jijini Mwanza.
Don't miss this crusade, please. That is going to take place in Furahisha, Mwanza.
Amina.
Amen.
Na wale ambao watakuwa tayari wamejiunganisha na sisi na wanaelewa huduma yetu,
And those that have connected with us and they understand this ministry,
nataka nikuambie siri moja ili uweze kupokea.
I want to tell you one secret so you may receive.
Moja, ombea mkutano huo.
First, pray for that crusade.
Namba 2, niombee na mimi kama unanipenda hata kama unipendi,
Number two, pray for the man of God, either you love him or not,
kwa sababu ninamwakilisha Mungu.
because he represents God.
Na utakapofanya hivyo na utoe na sadaka yako,
And as you do that, and they also give you offering,
kwa sababu ule mkutano una gharama.
because that crusade is going to have cost.
Kwa nataka nikuambie wazi bila kujali dini yako.
So I want to tell you this transparent without caring the religion.
Hakikisha pia ukipata neema kwa namba za simu za kanisa letu, unaweza ukatuma mchango wako ili kufanikisha mkutano huo.
You may send your contribution through our church numbers.
Lakini tafadhali alika na watu wengine
But also please invite other people.
ili tuje kukutana na Mungu pamoja.
So we come and see God together.
Mungu akubariki sana unapojiandaa kuja. Asante sana.
God bless you so much as you prepare yourself to come, and God bless you.